Mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa EFM Geoff Lea amekuwa na haya ya kusema mara baada ya kuzuka kwa tetesi za Bakari Nondo Mwamnyeto kujiunga katika klabu ya Simba msimu ujao na Onyango kujiunga na Yanga msimu ujao mara baada ya wachezaji hawa kumaliza mikataba yao katika vilabu vao. Geoff Lea amewashauri Simba na Yanga kwamba waongeze mikataba wachezaji hawa kwani ni muhimu katika vilabu vao.
The same thing is happening kwa Yanga pia. Bakari Nondo Mwamnyeto, club captain, yeye ndio amekuwa moja kati ya majina ya kwanza kwenye team sheet msimu huu.
Ndio.
Of course mimi I've never been convinced na kiwango chake, but that's not topic iliyoko sasa hivi. For this season domestic football amecheza vizuri and you don't expect kwamba eti katika msimu ambao unatajwa kuwa mafanikio, hali kama hii unakuta mchezaji kama huyo status yake haijulikani. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu moja kwa moja kwa sababu unajua honestly wakati mwingine lazima tu appreciate kwamba exactly.
Si management inawazunguka.
Kitu ambacho lazima tukubali ni kwamba tunatoka kwenye eneo tofauti la dunia ambako vitu vinafanyika katika njia tofauti. Kwa mfano, it's quite possible kwamba Simba na Yanga wao staili yao ni kutoa mikataba ya miaka miwili miwili, sawa. Na sometimes lazima ukubali pia kwamba wachezaji wanakuwa kwenye positions ambazo ni ngumu, yani difficult positions za kufanya maamuzi. Kwa mfano, ideally mchezaji unatakiwa upewe mkataba, labda wewe demand zako ni mkataba wa miaka 3, klabu inaweza kuofa mkataba wa miaka 2, na wanakuofa mkataba huo wa miaka 2 kwa sababu labda kuna kiwango cha fedha ambacho unapaswa kupewa kila mwaka kulingana na makubaliano ya mkataba ambao mmewekeana na timu husika. Kwa hiyo wewe umewekewa labda milioni 40 na ili usaini miaka 3 unataka 55, lakini 40 huwezi kuikataa kwa sababu huna mahali kwingine ambako unaweza kuipata, unaichukua.
Kuipata.
Kwa hiyo sometimes we need to tunapaswa kuelewa ugumu ambao hawa wachezaji wanakutana nao. Wewe Fatma una matatizo, labda mzazi hapo kakwambia pressure imepanda, dawa hakuna, mtoto karudishwa shule, labda kwa shemeji au wifi nao wamekwambia mvua imenyesha, bati limetoka, kuna milioni 40 umewekewa hapo, utakubali tu kuisaini.
Kwa hiyo yes, kwa jinsi ambavyo unazungumza kwamba Simba na Yanga wanateka advantage kwa majina yao.
Sasa lakini sasa mfano ndio nafika huko exactly, ndo tunaelekea huko kwamba sometimes sasa na wewe mchezaji, kama kweli wewe mchezaji, sehemu pekee ya wewe mchezaji kutambua na kulinda value yako ni ubora wako, kwa sababu leo hii kama Fiston Mayele let's say amemaliza msimu huu amefunga goli 20, msimu ujao akafunga goli 18 labda kwenye ligi, na ndio hivyo unaambiwa mkataba wake unakaribia kuisha, kutakuwa na mapambano makubwa mno kutoka kwa Yanga, na hii ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, productivity yake. Lakini ukiwa mchezaji wa kawaida kawaida, ndio mpaka zifanyike kampeni, umtafute Maziku wa kuposti au Idi Nonga aandike Twitter kwamba kuna timu South umeipata, ili watu waanze kuogopa ogopa.
Ila
Hakika katika hali ya kawaida, wewe mchezaji, the only place ambao unaweza ukawa na leverage au ile bargaining power, yani ile nguvu ya negotiation kubwa ni kiwango chako. Kwa hiyo hata Joash, mimi I believe Simba wanamhitaji Joash, there's no way watamwalau aondoke, lakini na kwa upande wao pia kuna aina ya mikataba ambayo inalinda value ya klabu.
mimi Aondoke
Hii ni kumpoteza mchezaji ambaye inamhitaji katika crucial time, kwa sababu Joash Onyango mkataba wake unakwenda kukamilika, yani hizi stories za mkataba wake zinaibuka at a very crucial time ambayo klabu inaelekea kupoteza ubingwa iliyotoa miaka 4, wakati ambako wanakwenda kwenye hatua muhimu ambao wamejiwekea kimalengo kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia there are key fixtures ambazo bado zinaweza zikasalvage msimu wa Simba kwa mafanikio, kwa sababu let's not write the season off moja kwa moja, kwa sababu kama ikitokea msimu huu Simba akapoteza ubingwa wa ligi, which will happen, it's a matter of time tu, lakini bado
mchezaji, ndio klabu ina mchezo muhimu kwamba
Ni swala la muda, ushapoteza.
washaupoteza tayari, ni swala la muda tu. Alafu wao wakachukua ubingwa wa FA let's say kwa kumfunga tena mtani wao kwenye nusu finali, wakaja wakamfunga mtani kwenye dabi let's say, wakatimiza na malengo ya kufika nusu finali kwenye shirikisho.
Shirikisho Afrika.
Utakuwa ni msimu mzuri kwa Simba, lakini sasa huu haupaswi kuwa ni msimu ambao stories zinazo trend katikati ya msimu at crucial moments Onyango mkataba wake unaisha wahi, kwa sababu klabu pia haijajiwekea utaratibu wa aina ya mikataba ambayo unawapa, kwa sababu as it is sasa hivi Simba ndio wako kwenye hali ngumu, kwa sababu Joash anaweza kuzungumza na klabu zingine and narudia kitu kile kile, Joash ni mchezaji muhimu sasa hivi, sawa.
Sana.
Kama alivyo Bakari Mwamnyeto kwa Yanga.
Central defenders, yes, yeah, ndo nahodha wa timu, ndo nahodha wa timu.
Bas, leo hii Simba central defenders wao walionao first choice ni Enoch Inonga na nani na Joash.
Second choice na Josh.
Baada ya hapo the immediate mtu anayefuata ni Kennedy, sio ni wao, ni Kennedy, sio wao.
Wawa.
As it
Sawa.
Wawa sasa hivi.
is, sio wao. Hawezi
Wawa.
Wawa.
kuwa wao hapo.
Anacheza, yani ukiangalia.
Sisemi, no, sisemi achezi, ila yani yule mtu ambaye yani mechi ngumu ya Yanga hapa iko reliable kwa msimu unavyokwenda, that person is Kennedy, sio
Anacheza.
Ah, ni
wao.
Wawa
Wawa, Wawa.
No, it's ni perception, si mi no, hamtaki kunielewa, lakini huo sio mjadala, huo sio mjadala hapa.
bwana. Jafu Wawa. Mimi naungana na lile kwamba na ndio maana ukaona kabisa kama sawa.
Point yangu ya msingi
Akikosekana nani Joash Onyango anaanza Wawa anafuata Kennedy.
Wawa.
Point yangu ya msingi ni hivi kwamba laiti kama Simba angekuwa na utaratibu katika mikataba yao kwamba yes, you guys mmezoea kutoa mikataba ya miaka 2, lakini kuna option ya kuexercise mwaka wa tatu katika kipindi ambacho mwaka wa kwanza umeisha, alafu kuna
Tuendelee.
Ila
kila potential kwamba huyu mchezaji ataendelea kudumu na thamani yake itaongezeka. Why? Kwa sababu who knows kwamba mnaweza mkacheza na Orlando Pirates, ni klabu ambayo ina fedha, wanaweza wakavutiwa na Joash wakaweka ofa.
Ndio. Sasa hivi
Simba wakiletewa dola 500,000 let's say hapa kwa ajili ya Joash
Hawezi kukataa.
unajua sasa hivi
hawezi kukataa, lakini sasa that scenario is dead kwa sababu hiyo ofa ikija, Joash ile hela ataichukua kama free agent, maana ataingia pre contract.
ila sasa hivi.